Shikamoo madam. Marahaba Betha, mbona umechelewa kufika ofisini hivyo? Ulitakiwa sasa hivi wewe umeshafika ofisini, lakini mpaka sasa hivi wewe ndo unafika. Betha, vipi kuna tatizo? Ni kweli madam, kuna tatizo. Asubuhi hii nimepokea simu kutoka kijijini. Kuna taarifa kidogo zikawa zimenishtua na ndio maana nimechelewa. Lakini naomba nisamehe madam. Betha mdogo wangu, mwenendo wako wa kazi umekuwa sio sawa sawa. Yaani kadri siku zinavyoenda performance yako inazidi kushuka. Ni kwamba tu kama kuna tatizo, si unatoa taarifa mapema kuliko kama hivi mara unachelewa. Kumbuka hii ni ofisi na ofisi pia inahitajika watu kama nyinyi ili kufanya kazi. Bila nyinyi kuto kufanya kazi hapa, mambo hayatakuwa sawa. Kwa hivyo naomba ujitahidi. Ambapo unaona hapajakaa sawa, toa taarifa ofisini, tujue namna gani ambavyo tunaweza kukusaidia. Kama kazi za jana bado hazijaisha na leo hii umechelewa, hebu niambie. Betha, naomba ubadilike, sawa? Ninakutegemea. Yaani jinsi ulivyoanza mwanzo na huku tunakoelekea ni tofauti. Sijui umenielewa Betha? Badilika. Kwa sababu naona mwenzetu umekuwa kutoa visingizio mara kwa mara, mara leo hili, mara kesho lile. Hapana Betha, hatutataka kuliona hayo. Tunaomba kama kuna shida mahali, sema mapema. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Nimeongea kwa kauli ya kawaida. Sawa Matron, nimekuelewa. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu. Sasa naomba unisaidie kitu. Kama ripoti ya mauzo ipo tayari, ichukue uipeleke kwa secretary. Nitaikuta hapo, sawa? Ipo tayari madam, naenda kumpelekea sasa hivi. Uongo mwingine mbaya. Angejua. Ni kwa mimi na hangover zangu, hamna simu ya kijijini wala ya wapi. Ah, babu we. Kazi kazi. Si nimefika hapa saizi nazifanya. Yaani huyu madam tangu apandishwe cheo hapa kazini kawa mnoko hatari. Yaani kawa hata hafai siku hizi. Lo.
Sister, leo bichi kuna upepo mkali sana. Sijui kwa nini. Sio kawaida hii ujue.
Yaani mdogo wangu wewe, kama hujasoma jiografia. Ha? Uelewi sasa hivi ni majira gani? Sasa hivi ni majira ya kipupwe. Na ndio maana hata huku baharini kuna upepo mkali sana. Mwalimu wako wa jiografia ni nani? Ngoja nikakushtakie, maana haiwezekani.
Sister, na wewe unazingua bwana. Sasa mambo ya shule yametokea wapi? Ah, mimi nilikuwa tu nataka uniambie hichi ni kipindi gani? Sawa, mpaka mambo ya walimu na nini yanatokea wapi sister?
Na uongo wako. Shule umemaliza juzi tu na umeshasahau kila kitu. Kila kitu unahisi umemwachia mwalimu. Haya.
Hamna bwana sister.
Wanda binti yangu umekaa tena. Unajua babako amerudi, atataka chakula cha mchana. Yupo ndani uko amepumzika. Na sijui hata kama mmeonana. Hey, mama, kumbe baba amerudi. Hujaniambia mama kama baba amerudi. Ndio hivyo amerudi, na uende ukamsalimie, kisha uje uandae chakula cha mchana. Sawa mama, nimesha kuelewa. Ngoja kwanza nimalizie hapa, kisha nikamsalimie. We, alafu nimekumbuka, mtu yoyote akija, mwambie baba yako hayupo, ndo amesema hivyo. Yoyote atakayekuja hapa kumuulizia, umwambie baba hayupo, hajarudi, sawa? Usije ukavuruga mambo. Maana amerudi ana hasira kama nini, amenikuta tu mimi hapo nimekaa, akaanza mambo yake hayo ambayo hayaeleweki. Anaanza kunishangaa eti kwa nini mimi nimekaa. Jamani, imekuwa tena hata kukaa tena tunakatazwa humu ndani. Kwa hivyo ndio hivyo, akija yoyote yule mwambie baba hayupo, ametoka, hajarudi. Umenielewa mwanangu? Usije ukavuruga haya. Haya mambo makubwa haya. Nitafanya hivyo mama.
Sitamwambia yoyote kama baba yupo ndani. Haya yanayoendelea humu ndani hata siyaelewi. Lakini hebu ngoja, tutaona tu mwisho wake yatakuwa wapi. Hebu ngoja tusubiri. Baba Wanda, nakuongelesha mume wangu, naona umekaa kimya. Kuna nini Baba Wanda ambacho hutaki kuniambia? Una siku 3 hapa hujarudi nyumbani. Umerudi nyumbani unafoka. Baba Wanda, unachoona unachofanya ni sahihi kweli? Nakuuliza mume wangu na bado nakuuliza, umekaa kimya. Hujibu wala ufanye nini? Yule mzee hapa anakuja anakuulizia mara kwa mara. Kuna tatizo gani mume wangu, kwa nini usiseme? Kama kuna shida kwa nini usiseme hapa nyumbani kwako? Kuna shida 1 2 3 mke wangu. Kuna nini? Mbona hutaki kusema? Unaona ni sawa kukaa huko siku 3 zote bila sisi kupata taarifa yoyote? Ungetupigia hata simu sasa kutuambia, jamani niko sehemu fulani, kuna 1 2 3 kinaendelea, lakini wewe umekaa tu kimya. Mume wangu, hicho kitu sio sahihi. Hupaswi kufanya hivyo, sawa? Unatakiwa utoe taarifa nyumbani. Sidhani kama ulichofanya ni sahihi mume wangu.
Kuto kuniona hapa na yote yanayotokea yanasababishwa na wewe hapo mke wangu. Sijui kama unanielewa Mama Wanda. Wewe ndio msababishaji wa yote hapa nyumbani.
Baba Wanda, kivipi? Na kama mimi ni tatizo, kwa nini usiniweke chini uniambie mume wangu? Kuna shida gani?
Oh, sitaki kuongea na mtu yoyote sasa hivi. Tena sasa hivi naomba mniache nipumzike. Usisahau yoyote atakayekuja hapa mwambie mimi sipo.
Sawa mume wangu, nimekuahidi kufanya hivyo. We Wanda, nguo zako umezianika wapi huku nje? Wingu la mvua limetanda. Nguo zako zitaroa unajua. Mama, zipo kule nyuma kwenye uzi. Kuna baridi mwanangu. Haya, nguo zako nimekuwekea pale kwenye kitanda chako. Pole mama, ila ungeziacha mimi ningeenda kuzitoa. Angalia huko nje mvua ilivyo kubwa hivyo. Mama wewe unahangaika kuzitoa hizo nguo. Mimi si ningeenda kuzikimbilia mimi mwenyewe ningeenda kuzitoa. Usifanye hivyo tena mama, unaijua hali yako. Je, ungeanguka mama? Hapana bwana, usifanye hivyo tena. Sawa mama? Ungeacha tu mimi mwenyewe ningeenda kuzitoa. Oscar, si ukaingia kwenye maji na wewe? Sasa kama unataka kuingia kwenye maji huku beach tumekuja kufanya nini sasa? Nakuja kukuvuta hapo tuanze tukaingia kwenye maji.
Sister, leo sijisikii kabisa kuingia kwenye maji. Nyiogeleeni, mimi nawalinda.
Nakujua vizuri mdogo wangu. Niambie, kwa nini? Kwani kuna tatizo?
Oh, hamna bwana sister. Sina shida wala nini, niko vizuri tu. Sema nini, kuna kitu baadaye nitakwambia. Ila usiogope, sio jambo baya, ni jambo tu zuri sister. Wewe nenda kaogelee nini, baadaye fresh nitakuhadisia.
Basi poa, usisahau kutupia macho kwenye vitu vyetu, sawa?